Kwa muda wa miaka 3 ijayo. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa Kawi Davis Chirchir ambaye ametangaza hili litafanyika kutokana na serikali kupata kima cha shilingi bilioni 27 kutoka kwa benki ya AFD na DIB. Waziri alizungumza alipozindua rasmi miradi ya stima chini ya shirika la usambazaji umeme mashinani REREC katika kaunti ya Bomet, ambapo alitangaza serikali vilevile itaweka mradi mpya wa umeme utakaosambaza umeme kutoka Narok hadi Bomet, ambao utasaidia kutatua tatizo la umeme kutoweka kila wakati maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa.
Siku ile tulizunguka tukakuja usiku.
And this project.
We want to connect all homes in Kenya in the next 3 years. We have a focused program. We think it is very important. It will bring developments and bring all the programs to the village, as opposed to those days when we used to do small projects of even welding windows for our homes. Ilikuwa inabidi watu waende mpaka Kericho. We have gotten funding from the government of South Korea, where the president has gone, hybridized by Africa Development Bank. We now have a contractor on the Narok Bomet line, which is an alternative route which will carry all that power, and the issue of blackouts, the issue of load shedding will really be a thing of the past in these areas of Bomet.
Ya kuwa hiyo projects ambayo inakuja from I think next week, imesainiwa juzi, ile mliona wanasaini State House juzi. Na hii ndio projects ambao inaenda kuanza in the next shortly. Hizi projects moja wao ni Siomo Market ambayo iko Embomos Ward, Artamor ambayo iko Embomos Ward.